Kwa jina naitwa Mlisho Mohamed Athmani, ni mkazi wa Zogowale iliyopo wilaya ya Mji Kibaha. Mfuko wa bima ya afya umenisaidia mimi katika mambo mengi. Especially ninapoumwa mimi, wanangu na familia yangu kwa ujumla. Inasaidia sana kwa sababu unaweza ukawa na mgonjwa halafu huna hata shilingi ndani. Lakini unapokuwa na bima ya afya ni kama vile una ATM ya matibabu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri sana. Yaani unapokwenda hospitalini matibabu ni gharama. Sasa zile gharama huwezi ukazimudu. Kwa mfano una mjamzito, kulazwa tu na kufanyiwa nani unatakiwa labda shilingi 300,000. Lakini unapokuwa na bima ya afya tayari inasaidia. Umeona? Kwa hiyo sio tu kwa sababu unakuwa ugonjwa ule umekuja labda huna shilingi. Hata wakati labda mwisho wa mwezi umepata mshahara, ule mshahara hautoshelezi kumtibu mgonjwa. Let's say vipimo tu vya malaria, typhoid, UTI, ukifanya ule mzunguko wote na kumuona daktari, labda unaweza kuambiwa 70,000. Sasa tayari ushapunguza kipato cha familia.
Majina naitwa Patrick Alfred Lupokela, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Kibaha. Na siku ya leo ningependa niwafahamishe Watanzania wenzangu kuhusiana na swala hili la bima. Kikweli taasisi ya bima ya afya imetusaidia sisi kwa upande wa wanafunzi. Faida yake moja kubwa ni kwamba inatusaidia katika changamoto mbalimbali ambazo zinatukuta, mfano magonjwa ya ghafla na matibabu ambayo yanahitaji gharama kubwa. Kwa sisi wanafunzi tumekuwa ni wahanga katika magonjwa hasa ya kimilipuko, lakini magonjwa mengine ya matatizo ya mfumo ya chakula na mengine. Sasa imetusaidia kwa upande kwamba hatutumii gharama kubwa sana kwenye malipo. Hivyo basi nipende kuwashauri ndugu zangu wa Tanzania kwamba mfuko huu wa bima ni mfuko wenye faida sana, na pia unatunza na kuhifadhi hela za wazazi pale ambapo shida kubwa inakuwa inatokea. Kwa hiyo ningependa niwashauri tu ndugu zangu wazazi pamoja na wote ambao mnasuasua kukata mfuko wa bima ya afya muweze kukata ili muweze kupata faida ambazo kama tumezipata sisi.
Kwa majina naitwa Tuli Mwakyusa, ni kaimu meneja wa ofisi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoa wa Pwani. Kama mnavyoona, kwa kipindi cha hii miezi mitatu takriban kumekuwa na kelele nyingi mtaani ambazo zinaelezea kuhusu maadhimisho ya miaka 20 ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mfuko huu ni mfuko ambao ulianzishwa mwezi Julai mwaka 2001 na hadi kufikia mwezi Julai mwaka 2020 mfuko umetimiza miaka 20 kamili. Na kwa kipindi hiki cha takriban miezi mitatu tumekuwa tukiwa kwenye maadhimisho mbalimbali kwa kuongea na wadau na makundi mbalimbali katika kusherekea sherehe za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa kipindi cha miaka 20. Labda tu niwaelezee Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni nini. Taasisi hii ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa chini ya sheria namba 8 ya mwaka 99 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lengo kuu la taasisi hii ni kusimamia huduma za matibabu kwa wanachama wake. Taasisi ina jukumu la kukusanya michango kutoka kwa wanachama na kusimamia fedha hizi katika kugharamia huduma za matibabu, kwa maana ya kuwalipa watoa huduma wanaotoa huduma kwa wanachama wake. Kwa hiyo hadi kufikia kipindi hiki mfuko umekuwa na maboresho mbalimbali kwenye makundi ya wanachama, lakini pia kwenye kundi la huduma ambazo wanatoa. Tukianza na makundi ya wanachama, mfuko umekuwa ukiongeza wigo kutoka kuwahudumia wanachama walioko serikali kuu, serikali za mitaa, mpaka kwenda kwa wanachama binafsi hadi makundi mbalimbali ambayo ni wakulima, lakini pia hata wanafunzi. Makundi haya yamekuwa yakiongezeka kwa lengo la kuongeza wigo wa wanufaika, na hii inatokana na maombi kutoka kwa makundi haya, lakini pia mengine ni kutokana na mabadiliko mbalimbali ya sheria ambayo tunapaswa tuyatekeleze.
Lakini pia tufahamu dhana halisi ya bima ya afya. Tunaposema bima ya afya ni nini? Hili ni fungamano la kijamii, kwa Kiingereza wanaita social solidarity. Sisi wanachama wote tunachanga kwenye mfuko mmoja, kwenye kapu moja. Na baada ya kuchangia sasa tutahudumiwa kulingana na uhitaji. Hatutaangalia umechanga nini ndipo utahudumiwa, hapana, utahudumiwa kulingana na uhitaji. Na tunaposema kwamba unahudumiwa kulingana na uhitaji, ndani ya mfuko hatuna kiwango cha ukomo wa huduma. Ukomo wa huduma utatokana na pale ambapo daktari atasema sasa umepona na hautahitaji tena huduma za kimatibabu. Lakini vile vile mbali na kujua sasa dhana ni nini, na tuangalie pia kundi la mafao. Tukija kwenye kitita cha mafao, toka tulipotoka huko nyuma, mfuko ulianza na mafao 9, lakini yamekuwa yakienda yakiongezeka yakiongezeka, na sasa hivi takriban wanachama wanapata mafao mengi kama sio yote kabisa katika huduma zote zinazopatikana nchini, lakini asilimia kubwa ya huduma za matibabu zote zinagharamiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Huduma za bima ya afya zinapatikana kutoka ngazi ya zahanati, kituo cha chini kabisa, mpaka ngazi ya hospitali kubwa ya mwisho ya taifa ambayo ni Muhimbili. Lakini pia mfuko una mtandao mkubwa wa vituo vya kutolea matibabu. Takriban tuna vituo zaidi ya 9,000 ndani ya Tanzania bara na visiwani ambavyo vinatoa huduma za kimatibabu kwa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mfuko pia umekumbana na changamoto mbalimbali. Katika changamoto hizi, moja ya changamoto ni huu hiari wa wanachama kujiunga. Bado mfuko hauna sheria ya kulazimisha wananchi kujiunga na mfuko. Kwa hiyo uhiari unapelekea pale ambapo mimi imetokea nimepata na tatizo la kimatibabu, nimeenda hospitali, nimeona gharama ni kubwa, ndio ninaamua sasa ngoja niende bima ya afya nikajiunge. Lakini pale ingekuwa ni kwamba ni sheria inapaswa niwe nimejiunga, basi tungekuwa wengi wanachama ndani ya mfuko, tungekuwa na mchango mingi na tungeweza kuwahudumia wanachama kwa huduma nzuri zaidi, kwa sababu makusanyo yangekuwa mengi na kila mmoja angepata huduma stahiki. Lakini sambamba na hilo, kumekuwa na changamoto ya watoa huduma kutokufuata miongozo mbalimbali katika kuwasilisha madai. Hii nalo limekuwa ni changamoto, lakini pia kuna changamoto ya madai mengine kwa ajili ya kutokufuata miongozo, kunakuwa na madai ya kugushi, nalo limekuwa ni changamoto ambayo mfuko umekuwa ukipambana nayo kuhakikisha kwamba tunahakikisha fedha za umma zinalipwa kadiri ya kile ambacho kinastahili kulipwa. Lakini sambamba na hilo, katika maboresho ambayo mfuko umefanya ndani ya kipindi cha miaka 20, pamoja na kwamba tunagharamia huduma za matibabu, mfuko pia umekuwa ukitoa mikopo ya vifaa tiba pamoja na ukarabati. Lengo ni kuboresha huduma za matibabu ili pale ambapo kuna shida ya vifaa mbalimbali au huduma mbalimbali kwenye vituo vya kutolea huduma, basi iwe ni rahisi kwa wanachama kuweza kuvipata. Mfano wa baadhi ya vifaa ambavyo mfuko unatoa kama mikopo ni vifaa kama x-ray, CT scan, ultrasound na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna mikopo ya ukarabati ambayo mfuko umekuwa ukitoa kwa baadhi ya majengo ambayo kituo kitaona basi kinahitaji kufanya ukarabati ili kuweza kuweka huduma nzuri kwa wanachama wa bima afya. Ndani ya mkoa wetu wa Pwani kuna baadhi ya vituo ambavyo mpaka sasa hivi vimeshapata mikopo hii, vimeshanufaika na mikopo hii, ikiwemo kituo hospitali kubwa ya mkoa ya Tumbi, lakini tuna hospitali ya wilaya ya Mkuranga na hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Mpaka sasa hivi vituo hivi vyote vimeshapata mikopo hii na wanaendelea kulipia taratibu. Lakini pamoja na hayo kuna maboresho ya kuweza Tunawasiliana na wateja wetu moja kwa moja pale ambapo wanakuwa kwenye vituo vya kutolea huduma. Endapo inatokea mteja amepata shida yoyote, changamoto yoyote, basi mfuko una namba ya kumwezesha kutupa taarifa mara tu anapoona kwamba kuna jambo halijaenda sawa. Na namba hii mteja hata gharamia chochote. Ina maana gharama za kupiga namba hii zitakuwa chini ya mfuko. Namba hiyo ni 0800 11 00 63. 0800 11 00 63. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo mfuko kwa kipindi hiki cha miaka 20 umefanya maboresho na kuweza kutoa huduma bora kwa wanachama wake na kwa wananchi kwa ujumla. Asanteni sana. Kwa mkoa wa Pwani, katika mikakati ambayo tumejiwekea kuboresha huduma za bima ya afya, cha kwanza kabisa ni kuzidisha kutoa elimu. Hakuna kitu chochote utaweza kufanya kama watu hawajapata elimu ya kitu chenyewe tunachotaka kuwapa. Kwa hiyo ni lazima tujikite kutoa elimu kwa makundi yote. Na sasa hivi mpango wetu ni kutoa elimu kuanzia wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo na vile vile kupita kwa watumishi wa taasisi mbalimbali. Tukishatoa elimu, tunaamini watu wakielimika basi wataona umuhimu wa kujiunga na mfuko huu. Lakini pia hatujaacha makundi mengine, tuna makundi ya vikundi mbalimbali vya kijasiriamali. Navyo tunafanya mkakati wa kuwapa elimu, lakini tuna makundi ya wakulima, nayo tunafanya mkakati wa kuwapa elimu ya bima afya, kwa sababu hao wote wana uwezo wa kujiunga, wana fursa ya kujiunga na mfuko wa taifa wa bima afya. Lakini mbali na elimu, tumekuwa tukiendelea kupita kwenye vituo vya watoa huduma na kuwapa elimu ya kuweza kukopa. Vituo vingi vimekuwa vikilalamika kwamba hatuna hiki, tunashindwa kutoa huduma hii, lakini wana fursa ya kukopa ndani ya mfuko. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu ya kuweza kukopa ili wakope waweze kuboresha huduma za matibabu katika vituo vyao.